Wandani wa Rais Uhuru Kenyatta sasa wanalia kuwa huenda chama cha Jubilee kikaangamia mikononi mwake kwa sababu kimekosa mwongozo kutoka Ikulu. Kwa upande wa hatima ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya mwaka huu, Harambee Stars inashinda mara mbili kutoka nyuma ya timu ya taifa ya Tanzania na kuwapatia imani mashabiki wake. Virusi vya Ebola vinaenea hasa katika mikoa ya mashariki ya Kivu Kaskazini na Ituri, maeneo yanayomilikiwa na makundi ya waasi na wanamgambo na ambapo uwepo wa serikali ni mdogo. Idadi kubwa ya waathirika wa mgodi kuanguka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaongezeka hadi 43. Idadi ya wachimbaji ambao walikufa katika kishindo hiko katika shaba mgodi na cobalt inayomilikiwa kubwa ya madini Glencore mjini Uswisi kusini mwa nchi. Maafisa wa serikali alisema kuwa idadi inaweza kupanda na utafutaji wa miili iliyobaki bado inaendelea. Rais wa Botswana alisema kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Rwanda kwa miaka mingi. Alitamka haya mwishoni mwa ziara ya siku mbili ya nchi ya kusini mwa Afrika. Rwanda siku ya Ijumaa ilianza kutoa pasipoti mpya ya umeme ya Afrika Mashariki kupitia ukurugenzi mkuu wa uhamiaji. Hati mpya inakabiliana na vipimo vya kiufundi vya Jumuiya ya Mashariki ya Afrika na Shirikisho la Kimataifa la Aviation Civil na kuifanya kuidhinishwa duniani kote. Bilioni 31 faranga Uswisi kukuza utafiti wake katika matatizo ya ndani. Mkataba uliosainiwa jana kati ya waziri wa fedha na mipango ya uchumi na serikali ya Sweden itaona chuo kikuu cha Rwanda kupokea milioni 31.5 ili kuongeza utafiti na matumizi ya ujuzi wa kisayansi. CAG Assad amefafanua kiini cha janga kwa wafanyabiashara. Mkurugenzi mtendaji CAG Profesa Musa Assad alisema kuwa viwango vya kodi ya tatizo ya kujenga uadui kati ya wafanyabiashara na mamlaka ya ukusanyaji. Maimamu wa misikiti katika jimbo la Khartoum wanasisitiza juu ya uundaji wa haraka wa serikali ya mpito. Imamu wa msikiti wa Faruk huko Azhari, Daktari Ibrahim Kano, wakati wa hotuba yake ya Ijumaa alisema kuwa nchi imekuwa bila serikali kwa muda wa takriban miezi mitatu, akiongezea kwamba nchi inaendeshwa na serikali na wala sio makundi ya kisiasa. Sekretarieti wa biashara ya wanawake wa muungano mkuu wa waajiri wa Sudan walipata mafanikio ya kikanda kwa kushinda na kuchaguliwa kama mwandishi wa bodi ya wakurugenzi wa chama cha wanawake wafanyabiashara wa nchi za COMESA huko mashariki na kusini mwa Afrika. Rais wa Kituruki Recep Tayyip Erdogan alionyesha imani kubwa na kujiamini kwake katika kuendelea kwa ushirikiano kati ya Uturuki na Marekani katika awamu inayofuata kutokana na ushirikiano uliopo wa kimkakati kati yao. Idadi ya majeruhi imeongezeka hadi 80 kutokana na majeshi ya Israel siku ya Ijumaa kurusha risasi kwa waandamanaji wa Palestina katika mji wa Isawia huko Jerusalemu.